Basi leo tunataka tujifunze maneno ya Mungu katika kitabu kitakatifu kiitwacho Biblia. Kitabu hiki cha Biblia nadhani unaweza ukaangalia vitabu tofauti kabisa. Mnaona sura yake hakivutii, si ndio? Yaani muonekano wa nje hauvutii wala haushawishi kusoma yaliyomo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa vitabu vingine vyote vinakuwa na picha picha, tumidori ili tukuvutie kuangalia yaliyomo. Lakini nini nikashangaa kwa nini uandishi kwanza cover yenyewe si mnaliona lilivyo? Sio ya kwangu tu, hata ya kwako iangalie. Cover lake linafurahisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kaangalia hata Biblia ulionayo cover lake halifurahishi sana. Lakini ndio kitabu pekee kilichoitwa Biblia na kinaitwa kitabu kitakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Vingine vina majina, kuna biolojia, kuna physics, kuna chemistry, kuna hisabati, kuna majina mengi sana yana vitabu vile na yamepambwa kwa maandishi mazuri sana na urembo mwingi wa rangi. Lakini hii Biblia yenyewe haina maandishi yaliyopambwa kwa nje, lakini ndani ya hii Biblia umo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Somo letu ni neema ya Mungu ya kuokoa. Neema ya Mungu ya kuokoa. Inawezekana zikawepo neema nyingi, sijajua sana, lakini nachokifahamu mimi, nafahamu neema moja iliyo kuu kuliko neema zote, neema ya Mungu ya kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini neema ya Mungu? Na kwa nini Mungu akusudie kuokoa? Mpango wa Mungu juu ya mwanadamu, hakumuumba mwanadamu kwa lengo la kufa ama kwa malengo ya kuugua ama kwa malengo ya changamoto zozote zile tunazokutana nazo ama watu ambao wanakutana nazo. Mungu alikuwa na makusudi mengine tofauti na maisha ambayo leo sisi wanadamu tunayaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Makusudi ya Mungu hayakuwa haya. Sasa hebu tuendelee kusoma Biblia tuone namna gani mwanadamu akafikia hatua ya kuishi leo hivi tunavyoishi, na kwa nini haikuwa kusudi la Mungu, na tayari wanadamu yale makusudi ambayo hayakuwa ya Mungu, wanadamu wakachagua hayo makusudi, wakaacha kuchagua makusudi ya Mungu, wakachagua makusudi ya wao wenyewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 27 na 28. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 27 na 28, Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Tunaona makusudi ya Mungu kuwaweka wanadamu hawa duniani. Biblia inasema akamuumba mwanamume na mwanamke. Sasa kuna watu wanatafasiri kwa uelewa wao wa kawaida. Unajua unapokuwa unasoma, ndio maana akasema hii Biblia haijapambwa sana, ndio maana watu hawapendi kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mwanamume ndiye alianza kuumbwa, lakini Biblia inasema akawaumba mwanamume na mwanamke, na katika maagizo yao anayowapa anawaambia nendeni duniani mukazae mukaongezeke. Kwa maana hiyo ni sawasawa na mkulima aliyechukua koronto moja akapanda nusu heka akavuna zaidi ya koronto moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Makusudi ya Mungu ni dunia kujaa watu wa Mungu, na watu wale walikuwa wanatakiwa kuwa watakatifu. Kazi alizowapa akasemaje? Anasema mkatawale samaki wa baharini, si ndio? Na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yake ilikuwa ni kuja kumiliki ulimwengu mzima na vitu vyote vilivyomo. Ndio lilikuwa kusudi la Mungu kwa mwanadamu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivi vyote mnavyoviona, vyote kusudi la Mungu ni kuvimiliki. Sio kuvimiliki tu, kuvitawala na kuviamuru vitutumikie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo hii sisi tunaishi, moja ya kusudi la Mungu kwenye ardhi hii inatutumikia sisi kutoa mazao, tunakula, tunaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kuangalia kufa tu na kuzikwamo, lakini matokeo ya ardhi hii tunayoishi leo, makusudi ya Mungu itutumikie sisi, itoe matunda katika nchi hii na katika ardhi hii, ili tuyale hayo matunda, tuishi na tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Mwanzo 2 sura ya pili 15 hadi 17. 15 hadi 17. Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti ndani ya hii bustani ambayo mimi nimekupa Mungu wako unaweza ukayala. 17 anasema hivi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Tena naweka hakika. Neno hakika ni msisitizo. Maana yake ule mti walipaswa kuutumikia wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Walipokuwa wakilima ile bustani, wakipalilia ile bustani, na ule mti hawakuacha na magugu, waliupalilia wakauweka kwenye mazingira mazuri. Walipaswa kuutumikia ule mti. Ndani ya viumbe vyote walizuiliwa mti huo tu mmoja na wakautumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakautumikia mti, na kwa sababu mti huo ulikuwa umewekwa na makusudi na Mungu, na Mungu akawazuilia. Kwa nini Mungu awazuilie? Alijua yaliyokuwa ndani ya ule mti ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameyakusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo aliwaamuru wautumikie. Kwa hiyo kulima sio laana, wala kulima hakuleti laana. Kulima hakuleti umasikini, isipokuwa kulima kunaleta, kunanufaisha, maana ni agizo la Mungu. Biblia inasema muilime hiyo bustani halafu muitunze. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hawalimi, wakilima wanasema wapate. Hayo ni mafundisho yametokea hivi karibuni, lakini namshukuru Mungu, mimi nimezaliwa, baba yangu ni mkulima, amenilea nikakua, na mimi nimelima kwa baba yangu nalima. Hata kama nalima, kuna wakati napata, kuna wakati nakosa. Sijamwacha Mungu wala sijaacha kulima, kwa sababu nafanya agizo la Mungu kwamba uilime na kuitunza. Lakini ndani ya ile bustani kulikuwa na mti umekatazwa na Mungu, wahudumie ila wasile matunda katika ule mti. Kwa nini wasile katika matunda ya ule mti? Mungu anasema mkila matunda katikati ya huo mti, ya matunda ya huo mti, hakika yake mtakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanzo 3:1 hadi 19, nipate msomaji hapa anisomee ili twende haraka haraka. Mwanzo mstari sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 19. Tuone hii sura nayo inatueleza nini angalau kwa uchache. Walifanya nini? Yale maagizo waliyatekeleza ama yale maagizo walishindwa kutekeleza? Bwana Yesu atusaidie sana.
Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, Basi nyoka alikuwa mwerevu
Basi nyoka alikuwa ni mwerevu
kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akazungumza na yule nyoka,
matunda ya miti ya bustani
haya matunda yaliyo ndani ya hii bustani tunaweza kukaa,
twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani hii
Mungu amesema msiale
Mungu amesema tusiale wala tusiyaguse, msije mkafa.
wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda
hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakapokula hayo matunda ya huo mti,
ya mti huo mtafumbuliwa macho,
hayo macho yasiyoona sasa yataona,
nanyi mtakuwa kama Mungu,
na ninyi mtafanana na Mungu mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti unafaa kwanza kwa chakula, unapendeza pia machoni, na halafu ni mti unatamanika kwa maarifa, akachukua tunda katika yale matunda akala, akachukua na lingine akampa mume wake, na yeye akala.
wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nani mtu wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Wote wawili wakafumbuliwa macho, wawili wakijua ya kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Alafu wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea tembea bustanini
anatembea tembea bustanini wakati wa jua kupunga.
wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Mungu asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akasema, nasikia sauti yako nikiwa bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akamwambia, nalisikia sauti yako nikiwa bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia
Akasema, ni nani huyo aliyekwambia kwamba wewe uko uchi?
ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe
Je, wewe Adamu umekula matunda ya mti ule niliyokuzuia kwamba usile?
matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke aliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, na mimi nikala.
Adamu akasemaje? Yule mwanamke uliyenipa awe na mimi ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, na mimi nikala.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya?
nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasemaje? Nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia,
Bwana Mungu akamwambia,
kidogo. Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umefanya hayo,
kwa sababu umefanya hayo,
umelaaniwa wewe
wewe nyoka umelaaniwa kuliko wanyama wote
kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Kwa tumbo utakwenda, kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Endelea.
Endelea baba.
Nami nitaweka uadui
Na mimi Mungu nitaweka uadui
kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
kati yako wewe na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wake huyo mwanamke.
Huo utakuponda kichwa
Huo uzao wa mwanamke utakuponda wewe nyoka kichwa, halafu wewe utamponda kisigino.
na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako,
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako,
kuzaa kwako kwa utungu,
kuzaa kwako kutakuwa ni kwa utungu, utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, na yeye huyo mwanaume atakutawala wewe mwanamke.
utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambiaje Adamu? Kwa kuwa wewe Adamu umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ukala matunda ya mti ambayo nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako
kwa uchungu utakula mazao siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, naye utakula mboga za kondeni.
Michongoma na miiba itakuzalia, na wewe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na wewe mavumbini utarudi. Amen. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Somo letu ni neema ya Mungu ya kuokoa. Neema ya Mungu ya kuokoa. Nasoma Biblia kwamba nyoka alikuwa ni mwerevu. Nyoka ambaye wewe unamjua sio shetani. Hapa anazungumziwa nyoka, aina ya nyoka, nyoka kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Biblia imezungumza tuliposoma ile Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 27 na 28, tumeona namna gani ambavyo Mungu anawapa uwezo na mamlaka juu ya viumbe vyote, na hapakuwa na uadui kati ya mwanadamu na mnyama awaye yoyote. Lakini baada ya hapo Biblia inazungumza maelekezo waliopewa na Mungu tayari wakashindwa kuyatekeleza. Ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 19 ukisoma unaona na jinsi gani ambavyo wanadamu ama Adamu na mkewe walishindwa kutekeleza maagizo. Walipewa kumiliki vitu vyote, wakapewa kutawala vitu vyote yenye thamani kuliko ule mti uliokuwa katikati ya bustani ya Edeni, ambayo Mungu aliwaambia wasichume matunda katika mti ule, na siku wakichuma matunda katika mti ule, halafu yale matunda wakayala, hakika yake watakufa. Na kwa sababu walikuwa wamepewa amri juu ya vyote, wao ndio walikuwa watawala, waliotawala vitu vyote, waliotawala bahari, waliotawala vilivyomo ndani ya bahari, waliotawala ndege wa angani na anga lote kwa ujumla, wakatawala ardhi na vile vinavyomea kwenye ardhi, wakatawala na miti, wakatawala na wanyama. Walikuwa wanaishi na wanyama. Tembo hakumzuru mwanadamu, wala simba hakumzuru mwanadamu. Mwanadamu hakumzuru tembo wala simba aliyekuwa ndani yao. Maana waliishi maisha ambao walipokutana na simba walikaa pamoja. Lakini Biblia inatueleza kitu kidogo, inasema kulikuwa na nyoka ambaye alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Inapozungumza wanyama, ni wanyama waliokuwepo mwituni wakati wa Adamu, kwamba huyu nyoka alikuwa na uelewa, alikuwa na maarifa, alikuwa na uwezo wa kuzungumza. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu nyoka wakati akina mama ama mama yule mama yetu Hawa akiwa katika harakati za kutafuta chakula, kwa kawaida ya Mungu ama desturi ya Mungu, wametenganishwa kina mama na kina baba. Watoto wadogo, wewe uliye na watoto nyumbani, unaweza ukaangalia hata michezo yao pale nyumbani. Mtoto wa kiume hawezi kucheza michezo ya kubeba mtoto mgongoni. Bwana Yesu amsaidie sana. Kama mtoto wako ni wa kiume halafu ana tabia ya kubeba magunzi mgongoni, umekula hasara. Yaani umezaa toto ni dume, lakini kazi ya lenyewe ni kubeba midori, inaanza kubeua hapo huna mtoto wa kiume. Hii ni kanuni ya Mungu. Anapozaliwa mtoto, yeye mwenyewe ametoka na maagizo mbinguni. Anapokuja duniani, kazi ya mtoto wa kiume atajifunza kujenga nyumba, atajifunza kutengeneza magari, atajifunza kazi ngumu ngumu. Yaani yale makazi yanayofanywa na kina baba ndio watoto wa kiume wanafanya.
Watoto wa kike utamshangaa na kopo, anateka maji, anajifunza kupika wakati wewe hujamfundisha, alivyoviona tu anaanza kuiga tabia ya mama, anachukua mtoto anaiga kupika, anaiga kuchota maji, anaiga, anaiga, anaiga. Ndio maana hata leo ukiwa na watoto pale nyumbani, wewe kaa nao wachunguze wale watoto. Wa kiume anacheza michezo ya kujenga kanyumba, anajiita baba mwenyewe hata kama hajaitwa baba. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Hiyo hahitaji shule, hiyo hahitaji aende Merupa au aende pale Chekechea, aanze haya hiyo huu. Hiyo imetoka moja kwa moja, ni amri kwa Mungu. Wewe mtoto wa kiume, kazi yako ni kujenga nyumba, kazi yako ni kufyatua tofali. Akiona mtoto mdogo baba anafyatua tofali, yeye atafyatua tofali. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maajabu ya Mungu. Labda wewe kama mtoto wako ulimfundisha kujenga nyumba, uniambie. Uniambie. Maana hata mimi nakumbuka nikiwa mtoto mdogo nilijifunza kujenga nyumba, tena nikaanza kujiita baba. Nayakumbuka nilikuwa na kibumba nabumba ng'ombe au ni mtu likubwa. Kazi za ustadi zilikuwa ndani yangu, nilizaliwa nazo, Mungu aliniwekea ndani yangu. Ndio maana hata leo ninaitwa baba. Nikiwa nyumbani, majukumu yangu ni ya kibaba. Siwezi kukaa pale nyumbani nakaa na mke wangu naanza kukatakata vitunguu. Hizo kazi akapewa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mke wangu ni siri yake, alipokuwa mdogo alikuwa anafanyaje? Ndio maana nimemuoa. Kazi yake akiwa pale nyumbani kwangu, utashangaa na deki nyumba, anasafisha kitanda, hakijapangwa hakijatandikwa vizuri, yeye anatandika, lakini mimi nikinyenyuka ninafyatuka. Maana sio majukumu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Adamu naye kama watoto, Bwana Yesu asifiwe, na Hawa naye kama watoto. Asubuhi mama yule akaenda bustani ya Edeni kuchukua matunda, kuronu tusoma tu Chinese, ili aje atengeneze wapate chakula. Maana ndiyo kawaida ya Mungu kwa wanadamu, amewapa mamlaka na akawapa mipaka ya kazi. Wewe mama, kazi yako ni kushughulika mambo ya jikoni na kumpikia mume wako na kumtengenezea mume wako na kumfanya awe na furaha. Piga Yesu makofi mengi. Kama wewe ni mama, kazi yako ni kumfanya mume wako atunture. Wewe sio mama, wewe sio yule ambaye umetoka kwa Mungu na unayemtumikia, huyo sio Mungu. Lakini Mungu anayemjua ni yule mama ambaye anayajua majukumu yake, anaijua mipaka yake, hawezi kuingilia mipaka ya wanaume. Ukiona ni mwanamke una tabia ya kujenga jenga nyumba, wewe ni gumegume na utawariki. Ndiyo maana umeolewa nyumba ya kwanza imekushinda, ndiyo maana na mume wa pili amekushinda, hata yule mume wa tatu amekushinda. Ukiuliza unasema mume wangu wa kwanza alikuwa ni malaya, na yule wa pili unasema alikuwa ni malaya, na yule wa tatu ni malaya. Una tatizo gani kuolewa na malaya? Malaya wewe? Ukichunguza vizuri utajua majukumu yako hukuyatekeleza vizuri. Kama mwanamke ulianza kumwamulia mume wako, ukaanza kumpangia mume wako, amuka twende shambani, badala yeye akwambie twende shambani, wewe ulianza kumwamuru, ukavuka mipaka ya Mungu, ukamwambia nimeolewa na mwanaume suruale, na kwa sababu na yeye hapendi kuwa mwanaume suruale akakupiga hedi. Ndio maana meno hayamo, ni siri, unasema ulipata ajali, kumbe ni ajali ya hedi ya mume wako.
Amina.
Na ole wake aliye na kovu sio kuwa na sababu, mbele za Mungu utaitolea hesabu. Wewe una kovu, ulipigwa ngumi, utatoa hesabu, ulikuwa unafanya nini? Meno yalidondoka, halafu kumbe ni ukorofi wako, wakakutandika yakatoka meno. Ninakwambia ukisoma Methali unasema ni ole wake huyu aliye na sababu ambapo hakaeleweki, una mkovu usoni, ulitandikwa na mume wako kwa sababu ya juhudi, na ukamwambia mchungaji, uniombe, mume wangu ni mkorofi.
Lakini hukumwambia kama mimi ndiye mwanzilishi. Ulipasa umwambie mchungaji, kwa kweli mume wangu aliniambia nimfulie nguo, nikazirundika, sikufua. Alipochagua nguo ya kuvaa akakuta inanuka jasho, alivyonishirikisha nikawaka juu, na mimi akaniwasha. Ulipaswa useme madhaifu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wadogo wamejua majukumu yao, ninyi akina mama mmeshindwa nini kujua majukumu yao? Utajitetea kwa Mungu, utamwambia Mungu jambo gani? Utamwambia Mungu mume wako alikuwa mkorofi, atakwambia ulizaa watoto nikakupa wa kike na wa kiume, haukuona watoto walifanya nini walipokuwa wadogo wakiwa chini yako? Hukuona walikuwa wanapika walipokuwa wa kike, na aliyekuwa wa kiume alichota maji, hukuona? Hukuona? Unasema niliona. Ehe, sasa unalalamika nini? Toka kwangu mimi sikujui, miguu yako. Na Mungu, ujue Mungu hata mpeleka mtu jehanamu. Maana kule mbinguni ni sehemu mbili tu, kwenye uzima wa milele na jehanamu. Akishasema toka kwangu sikujui, na Mungu amekaa kwenye uzima wa milele, maana yake sehemu inayotakiwa kuelekea wewe utakiwa uelekee jehanamu. Ulokuitwala ni wewe mwenyewe. Mungu hata shughuli, maana kazi atakuwa amemaliza. Kwa utaenda unatembea, unaingiza mguu wa kwanza jehanamu na mguu wa pili jehanamu, na wanasema ni kama bahari, ne? Na bahari haiwezi kaanza na kina kirefu, inaanza na kina kifupi. Maana unakula kuogera umuriro pole pole. Ni kwa mira peke yako. Ukuisikie tu jehanamu. Mwenyewe sitaki hata kuiona. Kwa kweli sitaki hata kuiona. Bora nisikie tu kwamba ipo na nisiione kabisa. Maana kama kamoto tu kwa kawaida hapo kakishirira, uwezo kakashika. Unaweza ukaweka mkononi ukakaa nako dakika 5. Eti nyinyi akina mama, maana nyinyi mnakaa sana kwenye moto. Ukichukua lile kaa la moto, unaweza ukaliweka kiganjani ukazimiamo. Unaweza? Huwezi. Sasa jehanamu wanasema ni mara 7 ya huo moto. Na wale warokole mliojiingiza kanisani wamesema ni wachawi, mje mtubu, mmekataa, mkapita huo mlango, ile mara 7 Mungu amezidisha mara 7 yake. Maana wewe umejua na siri ya Mungu, ukaja humo kanisani ukaendelea kuzini na Mungu umejua kabisa, umeonja kipawa, umeonja asali, ukamnyang'anya Mungu hazina ya watoto. Yesu anasema chakula nilichobakiza ni kwa ajili ya watoto wangu, inawezekanaje nimpe huyu? Yule mama yeye akasema, jamani, hata kaumbwa anafurahia kula makombo ya bwana wake. Unaonaje ukiwa kama yule mama aliyefurahi kupata kamuujiza ka mwisho mwisho ambako Mungu alikatunza kwa ajili ya watoto wake? Unaonaje ukibadilika? Wewe baba, unaonaje ukibadilika? Mume wako au mke wako, wewe baba, kazi yako ni kumhakikisha mke wako anavaa vizuri, humuviki vizuri. Kazi yako ni kutazama wanawake wa wengine na kuwatamani. Hiyo ndiyo kazi yako umepewa na wewe. Wakati Mungu alikwambia wewe usitamani, wewe umuvike mke wako, ufanye kazi ngumu ngumu, uende Kizoka huko katika tofali mwanaume, uende Zuguruma ukalime mishike wewe mwanaume, uhakikishe ndani hapakosi chakula, ili huyu mama anapokwenda kuzunguka kutafuta tumisoma nini akute kaunga kamo ndani. Leo baba unafanya hayo majukumu, majukumu hayo umeyakwepa, unaanza kufanya majukumu ya wanawake. Asubuhi huko jikoni unasogeza mkaa, badala ya kuamka unakimbia, unaamkia jikoni, unaangalia kwenye masufuria uko kwa ole wako, na hilo nalo ni dhambi. Na ukitoka senta unaenda pale senta kusogeza kete na karata, nimekuoa na durabi, tunaanza kuoa karata badala ya kuoa binadamu, wewe unaoa karata. Siku inakuja ukitoka ukiwa kule unaanza kuona wanawake na niwaambie nyewe wanaume, mngekuwa mnapata mimba zingine zingekaa puani. Yaani mwanaume ni malaya kuliko wanawake. Hamjafanya utafiti tu wachungaji. Mchungaji hajafanya utafiti. Yaani sisi wanaume ni bora ya mbwa. Wanatuhumiwa wakina mama Wakina mama wanatuhumiwa, lakini mara chache ukakuta mwanamke anatongoza. Ila niye wanaume mnaongoza kutongoza. Yaani bora ya beberu la mbuzi. Kila mwanamke unataka unuse, unuse harufu yake. Kila mwanamke unuse. Siku Mungu akibadilisha mimba mkaanza kubandikwa mimba, ndio mtajua siri. Zingine mimba zitakaa mgongoni. Majukumu hayo Mungu ameyatenga tangu kitovu kinapodondoka, mtoto anapoanza kukua. Wewe anza kumfuatilia mtoto anapoanza kukua. Kama ni wa kike anafanya majukumu ya kike, kama ni wa kiume anafanya majukumu ya kiume. Hiyo ni utaratibu wa Mungu mwenyewe. Yaani ukisema eti mwanangu anamfundisha kupika, wewe hata usipomfundisha, wewe hata ukitaka uache, uone kama hatapika. Wa kike acha kumfundisha, uone kama kuna siku atashindwa kupika ugali. Atapika lilio rowana, lakini mara moja, mara mbili, mara tatu haurowani tena. Mupe wa kiume kupika ugali. Kila siku utauingiza kidole kwanza kula. Baada ya kupika ugali anapika uji. Maana sio majukumu yake. Kwa Mungu ametenga utaratibu. Sasa baada ya Mungu kutenga utaratibu, yule mama Biblia inasema akaenda kutafuta matunda, anakutana na nyoka. Nyoka anazungumza, maana yake hili ni chatu, hili ni kibamba, hili ni koboko, hili ni swila. Lilikuwa lina uwezo wa kuzungumza na lilikuwa halitembei kwa tumbo, maana limetembea kwa tumbo baada ya laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya laana ndo anamwambia wewe nyoka, kwa tumbo utakwenda, kwa tumbo lako utakwenda na kwa mavumbi utakuwa. Ni laana. Lakini kabla ya hapo binadamu alikuwa anakaa na chatu, anapiga stori. Sasa siku hiyo shetani akamwingia nyoka, miongoni mwa viumbe vilivyowekwa na Mungu ili ya kwamba Adamu avitawale, na kwa sababu amepewa uwezo wa kuvitawala, shetani akamwingia nyoka. Alipomwingia nyoka, akiwa yule mama kwenye bustani, Biblia inazungumza ya kwamba anatafuta chakula ili aende akale yeye na mume wake. Nyoka anatokea anasema, ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, msile matunda ya kwenye mti huu wa katikati. Yule mama anasema ndio, ndivyo ambavyo Mungu alituambia, tukila haya matunda tutakufa. Nyoka anamwambia hapana, Mungu aliwadanganya, alitaka msifanane na Mungu. Na wanadamu tunapenda kufanana na Mungu kuliko kawaida. Tamaa ikaanza, akatamani kufanana na Mungu. Yule mama akasema, hivi inawezekana na mimi nikaenda kuishi kule aliko Mungu? Akachukua tunda akala, akachukua lingine akampelekea mume wake. Alichokula tu yule mwanaume ambaye anapewa mahemezi na mke wake, haulizi umepata wapi. Unakuta samaki imekaangwa, wewe unashukuru na kushukuru Mungu kwa ajili ya unapakia, hauulizi. Kumbe mke wako kahongwa, unakula sato ya kuhongwa, na wewe mwanaume umehongwa, na familia na watoto wako wote wamehongwa, na mgeni atakaye kwenda samaki amehongwa. Kama na baba yako siku amekutembelea na yeye amehongwa. Mama mko amekuja siku amekutembelea na yeye amehongwa. Ukoo mzima mumehongwa, uzao wako mumehongwa, na mayai yako yamehongwa, unakula supu. Adamu akachukua akala, hakuuliza, akachukua tunda akala bila ya kuuliza. Sasa matokeo ya maelekezo ya Mungu yalikuwa kwa Adamu kama msimamizi mkuu wa mamlaka ya Mungu iliyowekwa ndani ya Adamu. Alivyokula Adamu, maana wakati anakula Hawa, kama angegeuka Hawa akawa uchi, Adamu angejua huyu yuko uchi, asingekula. Bwana Yesu atusaidie. Lakini aliyepewa maagizo na Mungu alikuwa ni Adamu. Alivyochukua tu kale katunda akala wani, akajua yuko uchi. Na wa kwanza kujua yuko uchi ni Adamu, sio mwanamke. Wa kwanza kujua yuko uchi alikuwa ni Adamu. Mwanamke alifuata baada ya Adamu kujua, maana aliyepewa maelekezo na Mungu alikuwa ni Adamu, sio Hawa.
Mamlaka ilipewa, aliyepewa kutawala vitu vyote alikuwa ni Adamu, ndio akapewa mamlaka, yeye ni kichwa. Alivyokula akawa uchi, alivyokuwa uchi mke wake naye akawa uchi. Kilichofuata aibu, aibu, wakakimbia kwenda utajificha uso wa Mungu, utaweza wewe? Utajificha uso wa Mungu kwamba unapoenda kuzini usiku, kwa hiyo kwamba mimi sioni, mchungaji haoni, kwa hiyo Mungu anaye amesinzia Mungu wetu. Au ni wale wa Jumamosi wanaosema na nyewe Mungu wenu anapumzika Jumamosi. Sisi Mungu apumziki. Masaa 24, masaa yote yuko kazini. Wakati wewe umelala yeye hajalala. Sasa wakaenda kujificha. Wakajificha uso wa Mungu. Sasa Mungu akajifanya hajawaona. Biblia inasema wakasikia kishindo. Maana Mungu hateremki kama anavyoteremka Amosi, wala haingii kama anavyoingia Amosi. Mungu ana tabia yake, kishindo chake tu ni tetemeko. Kishindo cha Mungu, waliposikia tetemeko, wakasikia sauti ya Mungu, wakakimbia mubibabi. Shona mababi, shona mababi, tuligusa, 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 tufunike, tufunike, tufunike. Tufunike, tufunike, tufunike. Wakafunika, funika, wakafunika, funika. Mungu anajaribu hawa watu ni wana sio wanakaa hapa. Walikuwa TRM. Na nimezoea na wakuta hapa. Imekuwaje leo? Adamu akakausha, wanavyosema Waswahili wale. Akakausha kwanza. We Adamu. Adamu na uko wapi? Yaani Mungu kwa kweli mimi hapo sasa nadhani kungekuwa na kamera zikachukua mkanda ndio ungevunja rekodi. Na hisi yani alishona akashona, yani awilo zilichezwa zikachezwa, nadhani na yale majani yakadondoka. Ikabidi aseme kwa kweli Mungu, yani yule mwanamke ulionipa ndio amesababisha Bwana zalienda yeye kule Bwana kuchuma, alipoenda kule sasa yale ambayo mimi uliniambia nisiale na nisichume, nilishamuonyesha kabisa. Sasa yeye alienda akachuma pale akaleta, na mimi kwa kutokujua nikachukua nikala. Nivyo vile wewe mwanamke, Mungu nafikiri na mimi sio mimi jamani. Lile ni nyoka moto tukakaa nao hapa siku zote na kale tuko hapa. Yule yule nimeniambia nikanishawishi nikala kale katunda. Umekula hiyo. Umekula kweli. Sasa sikiliza wewe mwanamke. Sasa kwa sababu wewe mwanamke hukusikiliza mume wako, moja. Lakini mbili hukunisikiliza na mimi. Tatu, umekubali kusikiliza nyoka. Sasa sikiliza. Siku kienda leba nikufia tu. Ngikuikamira ndio wale akatoke. Sasa hivi sasa sikiliza mama. Operation itakuwa juu yako. Mtoto atakaa kwa njia msalaba tumboni. Mtoto atakaa horizontal na vertical, zote atakaa. Wewe utapigwa visu na ukizaa kawaida hakushona uchungu ulio imara sawa sawa. Leo akina mama ni siri yenu. Mimi namshukuru Mungu ameniumba mwanaume, ndio maana nahubiri na jasho inanitoka kwa sababu Mungu ameniumba mwanaume. Kwa hiyo jasho linalotoka natumikia adhabu, natumikia ni sahihi, lakini zamu yako ya kwenda leba inakuja. Utaenda kule na mikasi utakula ya kutosha. Wakikwambia panua unabanabana na kofi linapita, wala usilie, maana ndio utungu huo. Ndio. Na usivute mdomo ukatoka kama filimbi ngolio linasi lina roho mbaya. Huyo ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kabisa. Acha kukaze na ukazike, kwa sababu ni makosa mliyofanya. Tunaishi kwenye matokeo ya yale ambayo tuliyafanya, tukijua tunafanya sahihi, kumbe tulikuwa tunafanya makosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hiki sasa wapokee na walioko nje. Haja vita ya shetani. Unaweza kuangalia kawaida kwenye muda wa mpira huwa wakati umeme. Kwenye muda tu wa neno la Mungu anakata umeme. Ukilichukulia kwa juu juu utaona ni kawaida, ni miundombinu. Lakini hamna. Mbona kwenye Simba na Yanga wanatulia kabisa na umeme? Au watu ambao wamelala. Wao umeme haukati. Na mka asubuhi unakuta huko umeme. Wakati usiku hatuna kazi nao sisi, Nyakanazi hatuna kazi nao wewe. Wenye kazi nao nitakiwa ukae kwao. Lakini mimi nikilala nazimishaga na tamaraki sina kazi nao. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sasa hivi nina kazi nao wamekata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani atataka na wale walioko nje Msikie wale walioko humo humo. Sasa ninyi mkawaambie wanawake, mkawaambie wanawake wenzenu kwamba majukumu yetu sisi tuyafanye sawa sawa, na nyie wa baba majukumu yenu muyafanye kwanza nyie wenyewe sawa sawa, mkawaambie na wanaume wenzenu mwayafanye sawa sawa. Watoke kwenye mapiga ya wanawake, kwa kwenye mapiga ya wanawake unakaa na wanawake tu. Umekaa na mke wako unatosora tu mapamba kichwani, unatosora muda wa kazi wewe unatosora. Halafu usiku unafanya kazi gani? Kazi za usiku zifanyike usiku, kazi za mchana zifanyike mchana.
Amen.
Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa wanadamu, kwa kuwa Mungu alisema msifanye hivi, walifanya wale, hakika wakaanza kufa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa maagizo ya Mungu yakashindwa kutekelezwa, wale watu wakaanza kufa. Na somo letu linasema neema ya Mungu iokoayo. Neema ya Mungu iokoayo. Mwanzo 6:1-8.
Mwanzo 1:6-1-8.
Amina.
Biblia inasema ikawa mwanadamu alipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa mwanadamu alipoanza kuzidi usoni pa nchi
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wakobwa bavuki wao.
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Sasa wale vijana wetu wakaona tule tubinti ya kwamba ni tuzuri, tumevaa tunavaa nguo zina shape. Shetani anamwambia ukishona kanguo ukashape, mauno ya banebane kidogo na matiti ya boost kidogo, kanguo kakubane, ili ukitembea uonekane umependeza.
wakajitwalia wake wowote
Wakasema hao wanaovaa nguo mapana mapana madera yasiyoelekeleka, hamna. Wakajichukulia kule sasa tule kwa mangi kule.
waliowachagua.
Wale wachagua wao wenyewe.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Sasa Mungu anasema sasa haya matoto mimi yani kwa Adamu yalinisumbua na kwa Adamu yanaenda kunisumbua. Kwa nini? Sasa haya majamaa mimi sitashindana nayo.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Siwezi kushindana nao hawa milele.
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
Na yeye huyu naye baada kabla ya maana Adamu yeye mwenyewe nilifutilia mbali na huyu naye ni nyama.
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Sasa kwanza naanza na adhabu. Sasa hawa wale niliwaambia watazaa kwa utungu na watakula kwa jasho, naongeza adhabu. Sasa kwanza leo hawataishi miaka 200, ni miaka 120.
Na Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Sasa yakaona manefili huo.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
Na wale wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wana wa Mungu
wakazaa nao wana.
wakazaa nao wana.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani,
Hao watu nao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
watu wenye sifa. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa
Bwana akaona maovu ya mwanadamu ni makubwa hapa duniani,
hapa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana kagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Bwana kagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
akahuzunika moyo.
akahuzunika moyo.
Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu
Bwana akasemaje? Nitafutilia mbali mwanadamu
niliyemuumba usoni pa nchi,
niliyemuumba kwenye uso wa nchi,
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
mwanadamu na mnyama na kitambaacho, ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Nuhu
Lakini Nuhu
akapata neema machoni pa Bwana.
akapata neema machoni pa Bwana. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kama kigelegele ni chako kae nacho. Kama umezawadiwa na Mungu basi mrudishie Mungu kidogo. Maana kuna wengine walitamani wawe na kaulimi kanakocheza hivyo, hawana, ni wabubu. Kuna wengine walitamani wawe na mikono kama ulionayo, walikatika mabomu yakakata, walizaliwa wanayo, lakini baadaye mabomu yale yakawakata mikono. Kwa hiyo nikisema hebu mpigie Yesu makofi, upige. Amen. Hebu piga tena tusikie. Sasa Yesu naye anapata tawivu kidogo ya kushughulikia mapepo yaliyoko humu yanayofanya watu wamewazingazinga.
Biblia inasema wakati ule wa Nuhu, Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema, neema ya Mungu. Baada ya watu walipoagizwa na Mungu wazae waongezeke, wao wakazaa, wakazidi ongezeko, na baada ya kuzidi kuongezeka wakashindwa kutii maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Wanefili, tunapozungumza kwa habari ya Wanefili, sio watu wa kawaida. Haya ni mamiungu ama ni mamalaika. Ukisikia Nefili ni malaika. Usiseme eti ni kama mtu tu kwa kawaida. Ni malaika, ni Nefili ni malaika. Hilo ni roho likawepo, likaishi. Ukisoma vizuri Biblia hizi Biblia za kwetu, huwezi ukaona kitabu cha Henoko, lakini kuna baadhi ya Biblia zinazungumzia maisha ya Henoko. Henoko kama Henoko, maisha yake kihalisia, Biblia inasema yeye alikuwa na uwezo wa kwenda kuishi mbinguni siku hata 50 hayuko duniani. Sio hii. Kwenye historia ya Biblia, Henoko siku 50, siku 28 anakaaga na malaika kule mbinguni, anapiga stori na Mungu. Ndiye aliyejaliwa neema na Mungu kuishi hivyo, Henoko. Sasa wakati ule manefili yalikuwepo, Bwana Yesu amsaidie sana, ambao ni mamalaika maasi yaliyoasi. Na ukumbuke wakati wa Nuhu ni wakati ambao shetani alikuwa huru, alikuwa anafanya kazi, na uwezo wake shetani ulikuwepo, hata uwezo wa kutungisha mimba, tofauti na sasa. Na hata leo tumeshuhudia wale waombaji wanaombea wagonjwa wamekutana na hivi vitu. Unamwombea mtu anakwambia amekwisha kuzaa, ana watoto kwenye ulimwengu mwingine na ananyonyesha, na kwenye ndoto anaota ndoto usiku amelala ananyonyesha. Inawezekana ni binti yupo anaota ndoto ananyonyesha, ujue una watoto umeshazaa. Mbona wewe unanyonyesha? Yaani unaota ndoto unanyonyesha, hujaolewa. Unaota ndoto unanyonyesha, huna hata mtoto. Yaani wewe akili tu ya kawaida ya kufikiria, yani ufikirii tu. Kwa nini unyonyeshe? Hujaolewa. Kwa nini unyonyeshe? Huna mtoto. Ufikirii unanyonyesha vitu gani? Unanyonyesha majini. Unanyonyesha chatu. Kwa hiyo manefili yalipokuwepo hapa, Biblia inasema yale manefili yakawepo, yakaoa. Biblia inasema wana wa wanadamu wakaoa wana wa Mungu, wakazaliwa majitu yenye nguvu, makina Goliati akazaliwa. Ukisikia Goliati sio Goliati eti ni kaaskari ka kawaida. Wewe. Yaani ni mguu lake linaweza likafinyanga mwili wangu wote huu. Likanyagio, ilikuwa ni pande la mwanaume. Mimi sikuliona, lakini kwa hisia tu, na hapa limezidi urefu. Kwa sababu jitu moja tu lilikuwa linatukana maelfu. Hiyo ni moja tu. Na likitokeza wanakimbia kwenye mapango kujificha. Unafikiri wale kiumbe na namna gani? Maana walivyotamani yale manefili yakazaa wana wa watu. Wana wa watu wakapenda wana wa Mungu, wakawaoa, wakachanganyikana. Kama leo nyewe vijana tunawaambia, jamani mjitulize, mwishoni angalau tuchupi twa chuma, mtulie, hamsikii. Unakurupuka tu, nimemwona ni mzuri, unaenda unabeba unaleta. Ye. Uwaulize walio kwenye ndoa, usikurupuke. Waulize ni patamu huko. Eti we baba umeoa, hebu nipe siri. Nimeketi kidogo, ni pazuri. Alafu ndio kaoe, usiende. Usiende. Kuolewa. Unaenda kuolewa. Akili yako kabisa imekuseti, umekaa vizuri, unaenda. Kawaulize walio kwenye ndoa. Eti huko ni patamu. Na kuna kama mchungaji anasimama anamsimamisha na mke wake, my honey, my honey kanisani, lakini ndani ni matatizo. Muwaulize walioolewa na waliooa, ili unapoamua uamue umejua.
Wakaenda wakaoa. Bahati mbaya katika kuoa kwao wakaoa majitu yasiyofaa kuolewa. Sasa yakazaa viumbe vinavyoitwa makina Goliati. Sasa Biblia imemtaja Goliati, lakini Biblia imetaja manefili na maanaki yamo. Kuna manefili, kuna maanaki roho za kina Anaki. Hizo wala hutakiwi kuombezwa, ni kuua tu. Sio tuziombee roho za toba zitubu, hakuna. Yakazaliwa yale majitu. Sasa yalipozaliwa yakaanza uzinifu rafiki yao. Yaani iwe mbwa linazini nayo ndio yale na hayo maroho yapo hadi leo. Iwe ng'ombe linapanda, yaani binadamu anapanda ng'ombe, binadamu anapanda mbwa, binadamu anapanda mbuzi. Yakazaliwa hayo maroho hayo. Sasa Mungu alipochungulia akasema, jamani, hivi hawa watu niwafanyie nini walizike hawa? Mbona nawapenda kuliko kawaida, lakini wameanza kuzini na mbwa, wameanza kuzini na ng'ombe, wameanza kuzini na bata, wameanza kuzini na kuku. Wanawake kwa wanawake wanalipiana na gesi. Jamani, hivi kweli kusaga, wanasagana, wanakoboana. Nasema roho yangu kwa kweli haitashindana na mwanadamu. Sasa naenda kufuta dunia, naifuta dunia. Yaani mwisho wa dunia umefika, naondoa kabisa, sitaki ujinga ujinga. Mungu akachukia. Alivyochukia anajiandaa kushuka, akaona kanuhu kababa kale kazuri. Wasomaji wa theolojia wanasema yule baba kwa kweli anaonekana alikuwa ni mtu wa anakasiri ka uarubino kidogo, macho yake yalikuwa yanang'aa sana. Mungu akamwona. Biblia inasema neema ya Mungu ikazidi machoni pa Nuhu. Nuhu akapata hiyo neema. Ndipo Mungu akamtokea Nuhu katika ndoto akamwambia, tengeneza safina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Tunaitafuta neema ya Mungu ya kuokoa. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Alipoanza kutengeneza safina, na yamkini wakati hajatengeneza safina alianza kupiga kelele kama ninavyopiga kelele leo. Akaanza kuambia watu kwamba Mungu amesema mwisho umefika. Sasa wanadamu, njoni tutengeneze safina. Leteni michango yenu, leteni vitu vyenu, leteni mali zenu, tuijenge nyumba ya Mungu ili gharika inapokuja sisi tusizulike. Walipomsikia Nuhu anahubiri wakasema, haka kazee katika kupitwa na wakati, hatuna mpango nako. Haka hapo gani haka tena haka kasitusumbue. Basi hawakusikiliza. Akaanza Nuhu kutengeneza, anatengeneza wanamcheka, anatengeneza wanamcheka, anatengeneza wanamcheka. Kilianza kidogo kidogo. Biblia inasema akachaguliwa hadi miti, akachukua mti wa mvinje, aina ya miti akapewa ya kutengenezea safina ambayo ina uwezo wa kuelea, sio mubanga. Mvinje akachukua na miti mingine na lami na nini, akaanza kutengeneza ile safina. Biblia inasema alitengeneza yeye na watoto wake. Akatengeneza safina. Miaka mingi anatengeneza safina. Wakati anatengeneza safina anahubiri, anatengeneza safina, anawaambia watu, acheni mabaya, acheni uzinifu, acheni hayo mambo, rudini, njooni tuifanye kazi ya Mungu. Wakakataa. Alipomaliza akamwambia Mungu, ile kazi ulionipa nimemaliza kutengeneza. Sauti ya Mungu inarudi kwa Nuhu, inamwambia, sikiliza Nuhu, waambie watoto wako, mwambie na mke wako, simama juu ya safina, piga kelele, waite wanyama waje waingie kwenye safina. Mke wako aingie kwenye safina, kijana wako aingie kwenye safina na mke wake, kila kijana na mke wake. Biblia inasema wakaingia watu wanane na wanyama, nguruwe, yale tunayosema ni machafu, na pua yake mnayoiona, likapata akili likaingia kwenye safina. Lile ni chura ambalo nakutana nalo nalipiga teke likapata akili likaingia kwenye safina. Na lenyewe linakaa kwenye maji, lakini yale maji yakawa yanatisha, likaogopa. Sisimizi ikaingia kwenye safina, simba ikaingia kwenye safina, konokono ikaingia kwenye safina, kakobe kwenye safina, lile likenge kwenye safina, mamba kwenye safina.
Kinyonga kwenye safina na ni mke na mume, hakuna kuacha mke. Sio kama hivi leo wewe unaokoka unaacha mke. Mke anasali KLPT, mume anasali Anglikana. Hii sasa wewe hiyo mbingu. Hivi ulishafikiria mbingu ya namna hiyo? Yaani wewe vitu vingine yani unapenda injili za faraja. Mimi siwezi kukufariji hapo rafiki yangu. Wewe ni utoboi. Utoboi. Yaani mke MM, mume FPCT. Alafu ndio kanisa gani hilo sasa? Alafu pale nyumbani watoto mnawalea. Kwa watoto wanaendaga na nani? Watoto wanaendaga na nani? Na mama na baba. Kwa hiyo ina maana baba hafai. Huwezi kwenda mbinguni rafiki yangu. Haipo. Subiri mchungaji anakuja kufariji. Mimi hakuna. Na kwambia ukweli, kama ni KLPT mimi nimekaa na waifu wangu na tilio niko naye. Hawezi kuleta uswahili eti sijui naenda. Mimi najisimamia, sio kama Adamu, najisimamia. Eti na mimi naenda MM. Unaendaje MM wewe mama? Twende. Wapi KLPT? Anakuja hapa, tunaruka hapa pamoja. Sasa wewe unasali, eti mke anasali huko. Mwingine yuko kule kwa lichi, mwingine yuko. Sasa wewe hivi nyinyi hamfikiriagi? Hamfikiriagi nyie? Ni kanisa gani hilo? Kwa mchungaji anaweza kuwa hapa hapo, mama mchungaji akaenda Anglikana, mama mchungaji asali Anglikana, mchungaji Adamu au hapa. Yaani vitu vingine wanadamu kwa kweli tunaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani vitu hivi vinahitaji hadi kuombewa kweli, hivi vitu vinahitaji kuombewa. Na hili nalo tuliombee. Yaani katika hao watu wawili, huyu mmoja anayesali KLPT na huyu anayesali EAGT, kuna mmoja ni muasi. Uwezo ukajua leo. Subiri. Kuna siku utalia, utaitwa yuko guest mume wako kule. Ndio utajua kwamba kumbe ndio ile EAGT hii. Ndio sabato hii. Ndio utajua. Au mke wako umemruhusu. Mimi hamna. Kama hutaki kusali mama umekubali kwa mpagani, kaa ndani nikute umenipikia chakula. Sio utoke hapo uende kwa sali. Yaani mwingine anasali kule, mwingine yuko Mtundu, tena na mlango tofauti. Huyu yuko FPCT, yuko MM. Alafu wewe ni mwanaume kabisa unavaa na suruali. Vaa gauni, tukujue, ujitambulishe. Unaanza kumsingizia na Mungu, unajua Bwana, neema ya Mungu yatutosha, hata hivyo nitafanyaje? Maana maandiko yamesema watu wawili hawezi wakaenda njia moja. Nilimwambia akakataa. Unaweka na kaneno ka Mungu. Unajifichia hapo. Na wapa pole. Mimi wa kwangu hapa. Na tunakaa benchi zina tunakaa karibu karibu. Ndio kumweka mbali mimi. Ndio nimeteseka kumpata rafu. Yaani kwa kweli. Yaani mateso niliyopata mimi nilifunga na maombi rafiki yangu. Siri sinywe kumpata. Alafu hawa nakaa kule nyuma, mimi nakaa huku. Akihama kukaa nyuma nakaa naye kule. Yaani watu walinisaidia kula wali tu. Lakini mateso hamna aliyeshiriki. Huo ndio ukweli. Mateso ndio kana napitia kupata. Wanaambia mahali mpaka nalala kichwa na hesabu migongo ya mabati jamani. Hizi mahali zote taweza kweli? Mungu anasema ndugu utaweza komaa. Alafu leo hata kanisani mimi siwezi kumweka kule mbali. Na wewe kama una mwanamke unamweka na kaa mbali, shauri yako. Huna uchungu naye. Utakulipata kwa mkopo. Kaje mke mbali wewe. Leo mambo mengine unajiongeza. Wanasema eti mapenzi. Sasa si mke wangu. Sasa kama ni mke wangu nifanyie. Au hata maana ya mke hamjui. Tuwaseminishe. Inawezekana watu hawajui maana ya mke na maana ya mume. Sasa kama mnakaa kanisani, mmoja anakaa kule Kitwazi, mwingine anakaa huku kitandani, mnalalaje?
Naye pazia hekaluni lilichanika. Walikuwa wanaruhusiwa wenye sifa. Sasa lilivyochanika Bwana, sisi tunazama tu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunazama tu wote. Hakuna mpaka yeye hivyo hapo sawa sasa. Sasa yaani kuna mengine anakuwepo kwenye ibada na mawazo, ila akikutazama anasikia amen. Amen. Mimi mke wangu yule anaumwa, natibua poli na chabaki naanza kukaa naye karibu. Kama naenda zamu kaza zamu yangu ni mchana. Yaani muda wote nazunguka mle ndani. Ila wewe ananiona. Namshikapo kidogo, mama vipi? Nasikiliza joto. Anakumbuka sasa, hata kama shetani ananitandika lakini mume wangu yuko karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hapo ametulia hapo. Hamna haja ya kukemea pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa duniani, uwepo wako wewe usifikiri ni kawaida, ni neema ya Mungu kuwa hivyo ulivyo. Uwepo wangu mimi sio kawaida ya mwanadamu, ni neema ya Mungu kuwa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha haya ninayoyaishi mimi leo ni kwa sababu Mungu amenitunuku neema ama huruma zake kuishi hivi nilivyo. Usijivune kwa chochote, lakini neema ya Mungu yatosha. Ndio maana Biblia inasema neema ya Mungu yatosha. Tukiwa na neema ya Mungu tunaishi tukifurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu ilipomwijia Mariamu, akachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa Yesu. Alipozaliwa Yesu, ndio tunasoma habari za Yesu. Mambo aliyoyafanya Yesu ni mambo makubwa na magumu. Wewe mwenyewe ukisoma, watu hawawezi wakaamini au wakasadiki, lakini mimi na wewe tuko hapa kwa sababu tumesadiki ya kwamba Yesu ni Mungu, naye ni Mungu hakika. Watu wanasema mbinguni, wanatafasiri na kwa sababu ya maandiko yawezekana anawachanganya, lakini mimi ninachokijua Yesu ni Mungu.